Nikinaanza kuangalia gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, rungu la Magufuli la kwa Bakhresa, TRA yazuia makontena yake bandari kavu, polisi yasema uchunguzi mzito unaendelea, na nukuu ikionyesha unafahamu uondoaji wa bidhaa kutoka eneo linalodhibitiwa na forodha ambalo kodi na ushuru wa serikali haujalipwa ni kinyume cha sheria. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Majaliwa wa Tanzania tuombeni Mungu ni habari kutoka jijini Dar es Salaam ikisema Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amewataka Watanzania wamwombee kwa Mungu yeye pamoja na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Magufuli ili waweze kufanya kazi kwa ya ukusanyaji wa mapato yatakayowanufaisha watu wote. Ni ukurasa wa mbele Mtanzania. Na katika ukurasa wa pili, almasi adimu ya gundulika Tanzania. Ni kampuni ya madini ya Petra Diamonds imegundua aina adimu ya almasi ya rangi ya pinki yenye uzito wa karati 23.16 kutoka mgodi wake wa Williamson uliopo Mwadui, Shinyanga. Na katika ukurasa wa tatu, kasi ya Magufuli ya mtisha RC Mulongo ni habari kutoka Mwanza. Na katika ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa Ngariba Tarime wabadili utaratibu wa ukeketaji, ni habari kutoka Tarime. Ngariba Lois James wa Tarime mkoani Mara alisema wameachana na ukeketaji wa kukata sehemu ya kiungo cha sehemu za siri za mwanamke, badala yake wanaweka unga kama ishara ya kukeketa. Ni habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na katika ukurasa wa 4, rungu la Magufuli la tua kwa Bakhresa ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Ni mamlaka mapato Tanzania imezuia kampuni ya Saidi Salim Bakhresa and Company Limited kupeleka makontena yake katika bandari kavu ICD baada ya kugundulika kuwa baadhi ya makontena yalipitishwa bila ya kulipiwa kodi. Ni habari katika ukurasa wa 4 kwa kifupi Mtanzania. Ukurasa wa kwanza gazeti la Habari Leo, Bakhresa achunguzwa, TRA yapiga marufuku kupokea makontena zaidi, kampuni yake yahusishwa na ukwepaji wa kodi, jeshi la polisi la chunguza watuhumiwa na mali zao. Habari katika ukurasa wa 8, lakini ikiwa tayari mnatusomea kwenye gazeti la Mtanzania. Serikali Tanga yasitisha likizo ni habari katika ukurasa huu, lakini Majaliwa naye asema hatutarudi nyuma kukabili maovu, asema watahakikisha mapato ya nchi yanawanufaisha Watanzania wote. Ni habari katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Na katika ukurasa wa pili, diwani Chadema mbaroni akidaiwa kuchoma nyumba 6 ni habari inaandikwa kutoka Morogoro. Na nikiangalia katika ukurasa wa 3, watakaoshindwa kupeleka watoto shuleni kukiona, na TANESCO waagizwa kutunza maji Mtera ni habari zinaandikwa katika ukurasa wa kwanza, wa pili na watatu wa gazeti la Habari Leo. Nipashe, njia 9 ukwepaji kodi bandari da hadharani, waliopitisha makontena kinyemela wa haha kumuona Magufuli. Kampuni ya Bakhresa yakana kuhusika, watuhumiwa zaidi wanaswa polisi. Lowassa Mbowe Sumaye watu alipo wa mawazo ni habari inaandikwa katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa huu pia Ikulu yazungumzia tishio la Marekani kukata misaada ni habari zinaandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Na katika ukurasa wa pili, Majaliwa asema kila kinachokusanywa kitatumika kwa maslahi ya wote. Huyu ni waziri mkuu wa Tanzania. Na katika ukurasa wa tatu, mawaziri CUF sasa wadaiwa kulipwa mishahara bila kufanya kazi Zanzibar ni habari inaandikwa. Wizara ya Fedha Zanzibar imesema mawaziri wa CUF wanaounda serikali ya umoja wa kitaifa wanaendelea kupokea mishahara na marupurupu kama kawaida licha ya kujivua nyadhifa zao kwa madai utawala wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein umefika kikomo Novemba 2 mwaka huu. Ni habari katika ukurasa wa tatu kwa kifupi gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru, Majaliwa asema tumeamua kupambana na maovu, na nukuu yake ikionyeshwa hapa, wako watu wanaoamini kwamba hatuwezi na waomba waondoe hiyo dhana. Wako watu wanaodhani kwamba utawala huu ni wa watu wapole, nao pia waondoe dhana hiyo. Ni habari katika ukurasa wa 4 kwa urefu. Mali za vigogo zaibua mjadala, ni wale wa TRA mahekalu yao yaibuliwa, wasomi wapongeza, wasema kasi ni nzuri. Na katika ukurasa wa ndani pia kuna habari inaandikwa, wananchi waomba vigogo Mwanza watumbuliwe jipu, na makamanda wa UVCCM Mkoani ngangari asema shaka. Habari hizi zinaandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Na katika ukurasa wa tatu, wananchi waomba vigogo Mwanza watumbuliwe jipu, ni habari inasema baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwaning'iniza vigogo watano wa mamlaka ya mapato Tanzania akiwemo Kamishna Tiagi Masamaki, ameomba kuwafungia kazi vigogo wa halmashauri wanaochumia matumbo yao wakiwemo wa jiji la Mwanza. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru. Kwa kifupi yaliyomo kwenye gazeti hili.
Zanzibar Leo, MV Mapinduzi 2 kuwasili Disemba 2 ni habari katika ukurasa wa 10, na milioni 53 kutumika ufukiaji wa shimo mkoani ni habari katika ukurasa wa pili. Tumedhamiria kuwatumikia wananchi, asema Majaliwa. Habari hizi zinaandikwa katika kurasa za ndani, lakini nyingi zikiandikwa pia kwenye magazeti mengine. Ukurasa wa tatu, Uturuki ya juta kuidungua ndege Russia ni habari kutoka Ankara, Uturuki. Na kutoka Washington, Marekani, Obama akasirishwa na mauaji holela ya Marekani. Gazeti la Raia Tanzania ukurasa wa mbele, mikiki mikiki ya Magufuli, wabunge wauogopa waziri, wengine wasali wasipewe nafasi, wahofia mikataba ya rais kuwabana, watatu kuteuliwa ubunge uwaziri ni habari katika ukurasa wa 4. Madudu zaidi yaibuka TRA, makontena yaliyeyukia Kariakoo, vigogo waliosimamishwa mabilionea ni habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Raia Tanzania. Na Dkt. Magufuli Majaliwa waimarisha ndoa za vigogo. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Raia Tanzania. Mama awachoma moto wanawe. Hili ni gazeti la Raia Tanzania. Majira kasi ya kutumbua majipu, vigogo wabadili majina mali zao, waliojifanya miungu watu sehemu za kazi waanza kujishusha, wananchi wasubiri jipu la vinara wa biashara dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 4. Walimu waibana serikali iwalipe bilioni 1.1 ni habari kutoka Sengerema. Na Majaliwa asema tuombeni tuondoe kero, asema serikali ya awamu ya 5 si ya viongozi wa pole. Ni habari ambayo pia inaandikwa kwenye magazeti mengine yaliyotufikia leo hii. Na katika gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele, Magufuli atibua dili za wakubwa ni habari inachukua uzito wa juu. Lowassa asema polisi wakikaa kimya tutachukua hatua, na nabii mwenye ujumbe wa kinabii kwa Magufuli ni habari zinaandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Jambo Leo. Na uwanja wa ndege da wajipanga kudhibiti uhalifu ni kwa kifupi yaliyoandikwa kwenye gazeti hili. Na nikiangalia kwenye gazeti la Dira, Huda kutua kwa Magufuli ni habari inachukua uzito wa juu ya yale yaliyoandikwa kwenye gazeti hili.